Audio Jungle. Audio Jungle.
Mimi naitwa Omar Hamisi Kipende, ni mwenyekiti wa chama cha siasa cha wakulima AAFP, Alliance for Africa Farmers Party, mwenyekiti wa wilaya. Lengo kuu la kukuiteni waandishi wa habari, tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji na wajumbe. Nawaeleza ndugu wananchi, tulikuwa tunashirikishwa kwa kila hatua na serikali kuendea uchaguzi huu mdogo. Yaani maana yake nikiongea hivyo, msimamizi wa uchaguzi wilaya pamoja na wasaidizi wake walikuwa wanatushirikisha au wanatushirikisha ipasavyo viongozi wa vyama vya siasa. Kila mikutano tumealikwa na tumeenda, tumehudhuria, tumepewa miongozo mbalimbali inayohusiana na uchaguzi huu. Mpaka jana tuliitwa tukaenda, na baada ya kwenda tukajadiliana mengi yanayohusiana kuuendea huu uchaguzi, lakini kuna baadhi ya hoja zilikwenda pale, kuna mapungufu ya mwitikio wa watu kwenda kujiandikisha. Tukapewa maagizo hayo kama viongozi wa vyama vya siasa, tuwahimize wananchi tushirikiane na serikali ili waende kwa wingi kujiandikisha ili waweze kuchagua viongozi wanaowahitaji. Na uchaguzi huu tumethibitishiwa na Mheshimiwa Rais utafanyika kwa amani, uhuru na haki, utatendeka. Tukafanya hivyo, na leo nilivyorudi mimi nikaamua nitembelee vituo. Kati ya vituo 600 vilivyowekwa nikatembelea vituo 19 mimi mwenyewe. Na baada ya kutembelea vituo 600 na vituo 19 nikagundua kuna mapungufu yapo, na hayo mapungufu yaliyokuwepo kuna mengine yana uwezo wa kurekebishika, lakini mengine tushachelewa. Kama hii ya kuhamasisha watu, kwa kweli tushachelewa. Kama itafikia hatua ya watakaojiandikisha ndio watajiandikisha, lakini ukweli uliokuwepo kwenye hili tulishachelewa. Ila tunawahamasisha wananchi kwa muda huu wa siku mbili zilizobaki wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha ili waweze kuchagua viongozi wanaowahitaji. Kama sisi viongozi wa vyama vya siasa tunaamini kabisa uchaguzi utafanyika kweli huru, haki na amani itakuwepo. Hilo ni swala kubwa sana kwenye jimbo letu hili. Kwanza neno la amani ni jambo la kulipa kipaumbele sana kulingana na misukosuko tuliopitia hapo nyuma. Na tunaomba tu Mheshimiwa Rais ndo mwenye dhamana kubwa ya huu uchaguzi tunaouendea, awaambie viongozi wake wahusika wa hii nafasi ya kusimamia uchaguzi watende haki kama yeye mwenyewe alivyoeleza. Wasianze kutuyumbisha, kwa sababu wananchi wengi washakata tamaa na chaguzi mbalimbali, kwa sababu chaguzi nyingi au chaguzi zilizopita asilimia kubwa viongozi wengi wa ngazi za vitongoji, vijiji mpaka kata walichaguliwa na rais, sio wananchi. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais usiende huko, simamia misimamo yako hiyo ulioanza kusimamia ya kutaka upate viongozi bora na wanaohitajika na wananchi, ili hata wewe wanaweza wakakurahisishia kazi. Lakini endapo viongozi wa hata ngazi za chini wakichaguliwa na wewe, kuna wakati mgumu sana utapitia kuifanya kazi hata wenyekiti ya kitongoji unaifanya rais. Mimi ninachokuomba, simamia misimamo yako hiyo kama ulivyoanza, na sisi tutawahamasisha wananchi waende kujiandikisha ili waweze kuchagua viongozi wanaowahitaji. Na wewe hakikisha wazi viongozi uliowachagua kusimamia hii nafasi wanatenda haki, na ili mradi tupate viongozi walio bora kwenye nchi yetu hii. Mapungufu tumeyakuta, hata vituo vingine vinakuwa kama havijaandaliwa. Tunaomba sana kwa hilo, hatujachelewa, kwa sababu tuna imani vituo vilivyoainishwa kwenye kujiandikisha ndio hivyo tutakavyovitumia kwenye kupiga kura. Sasa tunaomba iandaliwe taratibu maalumu ya kuweza kuwapa hifadhi hata wale waandikishaji, kwa sababu inawezekana siku ya kuchagua viongozi ukawa mvua.
Ikiwa mvua tutashindwa kusema ukweli, kwa sababu tumepita hata kwenye vituo vingine watu wapo chini ya mikorosho, chini ya miembe, hata hawana sehemu ya kujihifadhi. Sasa kwa hilo tunaomba Mheshimiwa Rais ulione na waagize waheshimiwa wasimamizi wa uchaguzi wa wilaya pamoja na wasimamizi wa uchaguzi wa vijiji, wa kata, walielewe hilo, walisimamie vizuri, ili mradi tusipate hadha siku ya kuchagua viongozi wetu tukawa tena tunaanza kukimbizana, tunachaguana huku tumesimama wima. Hilo swala naliona Mheshimiwa Rais ukilisimamia tutapiga hatua mzuri na uchaguzi utakuwa huru, amani na haki itatendeka kwenye hilo. Tuna imani na wewe na tunaomba na wewe tusikilize wananchi wako, kama sisi ndio viongozi wa wananchi wetu, tusikilize ili mradi tupate viongozi walio bora na wenye uwezo wa kuipeleka mbele Tanzania yetu hii. Mimi sina mengi ndugu waandishi wa habari, kwa leo mimi naomba niishie hapo, kwa sababu zoezi hili ni endelevu mpaka tumalize uchaguzi. Tutakuwa pamoja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naona tuishie hapo.